Leo katika ukurasa wa Twitter wa Rais wa TLS Boniface Mwabukusi ameweka picha ya meya wa zamani wa Ubungo ambaye ni Boniface Jacob, ambaye ni kada wa Chadema huyo, ambaye anashikiliwa na jeshi la polisi toka jana. Rais wa TLS Boniface Mwabukusi ameandika maneno haya: jeshi la polisi liwajibike kutenda kwa mujibu wa sheria na katiba. Ni hatari tunapokuwa na jeshi linalotumia nguvu kubwa kuwakabili watu wema, huku wahalifu wakiachwa salama. Anamaliza kwa kusema tuna nchi moja tu, tusiharibu.
Na ndivyo inavyofanyika duniani kote. Baada ya mambo haya kutokea, serikali husimama kulaani na kutaka vyombo vyake vya usalama kwenda na uchunguzi na tujue kilichotokea. Nadhani nyinyi ni mashahidi kwamba kule kwa wenzetu kulikoendelea kuna mwanasiasa amekosewa kuuawa mara mbili, lakini tulichokisikia ni serikali kutaka uchunguzi ufanyike na wameanza kufanya huo uchunguzi. Kwa hiyo si ajabu na kwetu mara baada ya tukio kutaka uchunguzi ufanyike, na kazi nimeambiwa inaendelea vizuri,
Tofauti uliopo kati ya sisi na au watu wa mataifa yaliyoendelea ambako mwanasiasa sijui alipigwa risasi, tofauti uliopo ni huu: sisi kwetu yakifanyika matukio kama hayo, au waliofanya hayo matukio hawajulikani, hata uchunguzi uendelee miaka 20 hawajulikani na hawatakuja kujulikana. Mwisho wa siku wananchi watasahau. Lakini huko kwa wenzetu yakitokea hayo matukio, kwa mfano hapo linafananishwa tukio la Trump kupigwa risasi, hata kama hajatajwa jina, lakini tunajua kwamba ni Trump kupigwa risasi. Trump alipopigwa risasi, kwanza kilichotokea, yule mtu aliyempiga risasi aliuawa pale pale, alikufa pale pale. Huo ndo ukubwa wa intelijensia ya wenzetu. Alafu uchunguzi unaendelea, uchunguzi wa ule nani aliyeko nyuma yake, na kuna data unakuwa unaona wanakuwa wanatoa data za huo uchunguzi unaendeleaje, walipofikia na nini. Sasa sisi huku yakitokea matukio kama hayo, mtu aliyefanya hilo tukio hawezi kujulikana, hatutakuja kumjua. Siku zinaenda, watu wasiojulikana, uchunguzi unaendelea, lakini watu hawajulikani. Lakini kwenye tukio la Trump tunajifunza na tunaona yule mtu aliuawa pale pale, alikufa pale pale, na uchunguzi unaoendelea, nani alikuwa nyuma yake, kwa nini alifanya hivi, ni nani aliyemtuma. Lakini yule mtu tayari ameshafanya nini, ameshashughulikiwa. Sisi huku yakitokea huyo mtu hajulikani, hata kuja kujulikana, watu wasiojulikana.
kwamba nchi hii ya Tanzania ina intelijensia kubwa na kwamba walipeana onyo. Lakini nawashukuru kwamba wametambua nchi hii ina intelijensia kubwa, na ushahidi ni kwamba yote yaliyosemwa kule mimi ninayo. Huo ndio ubora wa intelijensia yetu. Nataka niwaambie, vikao vyote vitakavyokwenda kupanga uovu huu, uovu unaopangwa tutaupata.
Watu wanataka kupata hata maiti tu za ndugu zao. Hiyo intelijensia kubwa itusaidie kuondoa hofu nao iliyotujaa wananchi sasa, hofu iliyotanda kwenye mioyo yetu ya kuogopa kutekwa, ya kuogopa kupelekwa kusikojulikana. Itusaidie kujua watu wasiojulikana wanaoteka watu, itusaidie kujua watu ambao wanauawa, itusaidie kujua anayewaua ni nani, itusaidie kujua hao watoto wanapelekwa wapi wanaopotea, itusaidie kujua hao watu wanaokutwa wamekatwa viungo. Yaani itusaidie kujua sababu ni nini. Intelijensia kubwa sio hiyo intelijensia kubwa kwa ajili ya kupata tu taarifa, labda kwa kupata taarifa tu nani anayetaka kumwangusha rais, wanapanga nini tu kwa ajili ya kumwangusha rais. Hapana, tusilinde vyeo vyetu. Watu wanalindwa na katiba. Intelijensia kubwa siwe kwa ajili ya kulinda tu viongozi na vyeo vyao. Viongozi tu, yani anayetaka Kosoa rais, anayemkosoa rais, anayetaka sijui kumpindua rais ndo anayejulikana, lakini anayeua watu. Kwa hiyo intelijensia kubwa ipo kwa ajili ya kulinda vyeo. Vyeo iko kwa ajili ya kulinda labda cheo cha rais. Intelijensia kubwa iko labda kwa ajili ya kulinda tu maslahi ya watu fulani. Hiyo intelijensia kubwa tungeiona ikilinda raia, uhai wa watu, ingejua watu wanaopotea na wanakopotelea. Intelijensia kubwa isiwe kwa ajili ya kulinda vyeo wanaotaka tu yani kuchukua sijui cheo, hapana. Alafu hapa tunasema kwamba intelligence, tuna intelijensia kubwa, tuna intelijensia kubwa kabisa. Hapo mama unakiri wewe mwenyewe kwamba watu wanauawa, sijui watoto wanatekwa, wanakatwa viungo vyao. Tuna intelijensia kubwa. Intelijensia kubwa hiyo ina kazi gani ikiwa watu wanaendelea kufa, wanaendelea kuuawa, wanaendelea kutekwa, wanapotea kusikojulikana? Hiyo intelijensia kubwa ina kazi gani? Umuhimu wa hiyo intelijensia ni nini? Si ilitakiwa hao watu wajulikane? Intelijensia kubwa tu ya wapinzani huko wakiwa wanapanga kwamba sijui wataandamana, intelijensia kubwa inakuwepo kwa sababu intelijensia kubwa kwa wale tu ambao wanapanga sijui kwamba watampelekea moto rais mpaka akimbie mwenyewe. Hiyo ndio intelijensia kubwa. Lakini hiyo intelijensia kwa nini isingetumika kwa ajili ya kushughulika na watu wanaopotea, watu wanaotekwa, watoto wanaouawa, kama unavyofikiri mwenyewe rais, kama kweli watu wanauawa, watu wanakufa. Yaani unakiri hivyo, alafu unakiri tuna intelijensia kubwa. Intelijensia kubwa kwa watu ambao wanakosoa tumeiona. Intelijensia kubwa kwa watu ambao wa chama cha upinzani tumewaona. Kwa wale ambao wanakuwa wanakemea, sasa tukemee, tunaogopa kukemea. Intelijensia kubwa kwa watu aina gani wanaoleta madhara kwa wananchi? Intelijensia hamna, au watu hawajulikani, ni watu wasiojulikana. Intelijensia imeshindwa kuwatambua, ila wanaopanga vikao vya kumpindua rais, hiyo intelijensia ndo ipo. Kwa nini hiyo hiyo intelijensia isitumike kuwajua watu wasiojulikana? Kama tuna intelijensia kubwa, watu wasiojulikana ambao wanateka watoto, ambao wanakata sehemu za siri za watoto, ambao wanaua watoto, ambao wanawafanyia matukio ya ajabu watoto, wanawaua, wanateka watu wasiojulikana. Intelijensia hiyo hiyo kubwa imeshindwa hata tu kutambua Sativa na maelekezo yote ambayo anayatoa na sehemu alizopeleka. Intelijensia kubwa imeshindwa kutambua waliomteka. Akina Soka mpaka leo hatujui waliko. Intelijensia kubwa ipo. Akina Shadrack mpaka leo hii hatujui waliko. Tuna intelijensia kubwa. Watu wanaendelea kuuawa siku hata siku, mauaji yanazidi kuwa makubwa. Tuna intelijensia kubwa. Hiyo intelijensia iko kwa ajili tu ya kulinda rais asipinduliwe. Hiyo intelijensia kubwa ni kwa ajili tu ya kutafuta taarifa za watu wanaotaka kumpindua rais, watu wanaomkosoa rais, ambao wanamkosoa ili rais apoteze sifa sijui za kuwa rais, au mnaweza mkawadhibiti wanaoleta madhara moja kwa moja. Na hiyo intelijensia, mimi nasema kwa nini idili na watu wa vyama pinzani tu? Unajua mtu akileta madhara haijalishi yuko chama gani, muuaji ni muuaji hata kama yuko chama gani. Hiyo intelijensia kubwa haijafikisha taarifa za hawa watu ambao wanasema kwamba mimi ndio niliyekuwa naongoza kikosi cha chinja chinja. Hiyo intelijensia kubwa imemwachia DC wa Longido, haijamuona, ambaye anaeleza kabisa kwamba sisi kule polini tulichokuwa tunakifanya kule hatujaletewa, wala uchunguzi hatujauona. Hiyo hiyo intelijensia kubwa hatujaona kabisa ikishughulika na huyu mtu ambaye anasema kwamba polisi tukiwapoteza hawa watu msifanye nini? Msiwatafute, tunawazumu watu wanaomtukana rais. Haishughuliki nao, haishughuliki nao kabisa. Tunatamani intelijensia kubwa, na tungekuwa tunajivunia kwamba tuna intelijensia kubwa, tungekuwa tunawaona watu wasiojulikana. Hiyo intelijensia kubwa itusaidie kuwajua watu wasiojulikana. Hiyo intelijensia kubwa itusaidie kujua watu wanaopotea wanapotelea wapi. Intelijensia kubwa itusaidie kujua watu wanaotekwa wanapelekwa wapi.